Katika maadhimisho hayo yaliyoambatana na maandamano ya mamia ya wadau wa haki za binadamu, wanaharakati na mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mratibu mkuu wa miradi ya maendeleo ya ubalozi wa Ireland Bi Maire Matthew amesema serikali ya Ireland iko tayari kuisaidia Tanzania kufikia malengo ya kimataifa katika miaka ijayo yaliyoainishwa katika mpango wa maendeleo endelevu.
The most recent data shows us that approximately 45% of women between the ages of 15 and 49 years of age report having experienced physical or sexual violence in their lifetime.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika WiLDAF, Daktari Judith Odunga, licha ya kusisitiza mazingira na mila desturi potofu kuwa ndiyo chanzo cha ukatili wa kijinsia, ametaka serikali kutengeneza mwongozo utakaoelekeza sera ya elimu ya mwaka 2014 juu ya upatikanaji wa elimu bora, salama na rafiki kwa watoto wa kike, ikiwemo kufutwa kwa adhabu ya viboko mashuleni.
Mila na desturi potovu zinazokandamiza watoto wa kike kama mimba za utotoni na ukeketaji bado pia zinadumu kwa wingi sana. Mila hizi zinasababisha watoto kutokufikia malengo na pia kuchochea ukatili wa kijinsia nchini. Miundombinu ambayo ni pamoja na kutokuwa na madarasa ya kutosha, madawati, vioo na sehemu za kujisetiri kwa watoto wa kike, mabweni, uzio kuzunguka mashule pamoja na mazingira magumu ya usafi, usafiri wakati wa kwenda shule na kurudi nyumbani pia ni changamoto.
Wakati maadhimisho haya yakiwa yanaendelea, lakini vitendo vya ukatili wa kijinsia vinaendelea kujitokeza kwa wingi zaidi mahala kote, ikiwemo jijini Dar es Salaam. Mfano mzuri huyu mama anayeonekana hapa akiwa amebeba gunia kubwa la chupa za plastiki huku akiwa na mtoto mdogo mgongoni. Hii ni baada ya kuhangaika kwa muda mrefu akiwa anaziokota chupa hizi kwa lengo la kwenda kuziuza na kujipatia ujira kidogo. Sasa hii ni vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini je, wanawake wenzie wanazungumziaje swala hili?
Ana maisha ya shida, watoto watakula nini? Inabidi atoke. Mwanaume anamnyanyasa, au mwanaume amemzalisha amemkimbia, au kuna akina mama kama sisi wengine ni wajane, tumefiwa na waume zetu, wanaume yani tuseme ndugu wa marehemu wametunyang'anya vilivyokuwepo. Kwa hiyo tunaishi katika maisha ya shida.
Mama kunyanyasika ni kwa sababu ya wanaume. Na sasa hivi akina mama tumeamua kunyanyuka kujiunga na mfumo wa kuwekeza ili kupata kipato na sisi tujiwezeshe zaidi. Kumtoa mama ambaye aliokuwa ndani, tumpe elimu na yeye ajiunge na mfumo wa vikoba ili apate biashara, apate ujasiriamali mbalimbali.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.